Mambo vipi?
Good. Poa.
Vipi mishi zinaendaje?
Mishe tumshukuru Allah ziko poa. Kazi kazi. Roho mbaya roho mbaya. Yeah.
Issa, watu wengi wamekufahamu wewe kama mtu ambaye unaidefend sana WCB, lakini wanaweza kawa hawafahamu ni kitu gani ambacho unakifanya. Leo kupitia Trendy TV naomba tuambie Issa ni nani na anafanya nini?
Issa ni balozi plus, ambassador plus. Ni marketing manager wa kampuni ya Toshikago na balozi wa Toshikago na ni balozi la Mpata Electronic, pia ni balozi za Nur. Kwa hiyo hao tuna watu ambao wakubwa sana na tunadili na Watanzania, na kiukweli kabisa ni kijana mwenye watoto watano, na wake wawili, pamoja mtoto pekee wa Hadija Juma. Yeah.
Wake wawili, wote wanakaa sehemu moja au wako tofauti tofauti?
Unajua sheria, mwongozo na majukumu ya Muislamu. Kwanza ukioa mke lazima mke mkubwa ajue, na cha pili raha na faida lazima wake wawili wakae sehemu moja, upande wa huku bi mkubwa, upande wa huku bi mdogo. Wao wanaona zile wivu zile wakati unapitiwa pitiwa mahanjumati, midondoko, furaha, basi lazima naye anakuwa anapata wivu. Lakini ukimtia mke Magomeni mwenye na huyo akawasinza, basi furaha unazikosa. Lakini mimi nimepata furaha na nimepata sheria ya mzee wangu mzee Kilaura wa Kigoma, akaniambia Issa, lazima ukioa wake wakae sehemu moja, na nitaoa mke watatu na wanne, na furaha yangu mimi wake zangu watakuwa sehemu moja. Wakiwa sehemu moja, manake mnakula sehemu moja, mnaongea sinia moja na mnafurahia chumba kimoja na sebule moja. Na hii ni moja ya utaratibu wa dini yetu, lakini ni wajuze watu kwamba faida ya kuwa na wake sehemu moja, basi huwa wanachukiana, mwisho wa siku wanapatana. Wakipatana basi ni furaha kubwa. Na hata ikifikia muda wa zamu, ikiwa zamu ya mmoja, basi huyu mmoja huwa anapika na kuandaa vitu vya nyumbani. Huyu mwingine ambaye ni zamu yake ya kuwa na wewe, kazi yake ni kujiremba na kujiandaa kuhusu show.
Wacha.
Naam, kwa hiyo alhamdulillah, alhamdulillah. Ndio maana mkiniona kwa mara ya kwanza leo, nimezaliwa 85, lakini ukiniona kama wa 90, wa 2000, huwezi kujua kwa sababu ya malezi na naolelewa na furaha nayoipata. Lakini kubwa kabisa ni kijana wa WCB, kijana ambaye sio muoga, kijana ambaye nafanya kazi kwa uaminifu wa hali ya juu, na ninachoongea na ushahidi nao, na nimeona na ninajua. Ndio maana wakaniita ISSAAZAM. Maana ya kuitwa ISSAAZAM sio kwamba watu walifeki, hapana. Watu hawakufeki. ISSAAZAM ni mtu ambaye haujitoa na Azam, na nikawaambia watu wote kama naweza kupambana na Simba na Yanga taifa na wakakaa kimya, siwezi mtu mmoja huyo wakapambana na mimi, haiwezekani hata siku moja. Kwa hiyo nafanya ninachokiweza na naamini kabisa. Kwa hiyo namshukuru Allah. Lakini yote yote haya sifa kubwa sana zile kwa Simba Diamond, sababu Diamond ni mtu ambaye sisi ametujenga kwenye nizamu ya hali ya juu na ametupa heshima, ametupa uangalizi mkubwa sana wa kutosha kwa sababu ya kazi zake, na matarajio kwetu ni sisi kuenda kuwa mbali zaidi, kwa sababu sio mpaka uimbe tu. Mmoja anakuambia sio hadi muimbe, sio wote mtaimba, nyinyi mtakuwa hapa, mwenye njia zake atakuja huko, atakuja huko. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, alhamdulillah.
Hapo hapo nikurudishe nyuma kidogo. Watu wanakufahamu kama wewe ni ISSAAZAM.
Yeah.
Hii Azam imetokea wapi labda?
Hii Azam kwanza nilipenda hii timu muda mrefu kidogo. Ilikuwa mechi ya Azam na Gor Mahia ya Kenya, ilikuwa Kagame Taifa. Mimi niliingia pale na kombe langu, niingia na kombe langu pale, nimenunua kombe ile kombe nimenunua kama 320,000. Alafu nimevaa jezi ya Simba na Yanga zilipendwa kwa mahaba yangu. Niliingia pale, sasa nimeingia na lile kombe, game bado haijaanza.
Simba na Yanga washatolewa, sisi tumeingia, ilikuwa ni finali, tumeingia pale na kombe langu. Sasa Mzee Bakhresa alikuwa anaangalia game kwenye TV. Alikuwa Mzee Bakhresa alikuwa na mtu mmoja anaitwa nani yule, anaitwa Mzee Azizi. Mzee Azizi alifika pale akawa anaangalia TV na Mzee Bakhresa. Mzee akasema, mbona uwanjani lile kombe ana yule kijana yule nani yule? Akaambia yule ndio ISSAAZAM, mwenye Azamu yake. Wallahi basi sasa kombe katoa wapi lile kombe? Mbona jipya lile? Akamwambia lile kombe kanunua kwa mahaba yake. Sababu yule anaipenda sana Azam. Na kila sehemu akitembea yeye ni Azam, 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 Azam. Basi kuanzia hapo ikawa ni heshima kutoka kwa Mzee Bakhresa kwamba tunaomba ISSAAZAM, safari ambayo mnawalikwa. Sababu baada hapo tuchukua kombe, kukawa na safari ya kwenda Ikulu. Sasa Ikulu watu wengi sana wanapenda kwenda Ikulu. Ikulu ni sehemu ambayo ina heshima yake. Sasa moja ya masio wa viwanda wako wengi sana. Waliposikia safari ya Ikulu wengi wakatafuta suti nini. Ikatoka amri moja kwa Mzee Bakhresa kwamba watu waenda Ikulu, mtu ambaye atakuwa sio mchezaji ni mtu mmoja tu, ISSAAZAM. Kauli ni ya mzee, ikaheshimiwa Mzee Bakhresa. Kwa hiyo mimi nikawa ni mmoja ambaye kijana ambaye nimeenda Ikulu. Lakini licha kwenda Ikulu nikapewa heshima na timu, tuchague jezi gani ambayo atavaa Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Kikwete, jezi gani atavaa na namba ya jezi itakuwa namba gani. Jakaya huwa anapenda kuvaa namba 4 kwa sababu rais wa awamu ya 4. Mimi nikawa nimesema namba 4 haimfai, atavaa namba 9 kwa sababu anamaliza muda wake. Striker huwa anafunga tu, kwa hiyo atakuwa kama namba 9 striker. Kwa hiyo nikatoa jezi ya Jakaya, nikaprint mimi hadi ofisini pale Mzizima. Safari kaanza ya kwenda Ikulu. Ilikuwa ni historia sana kwenda Ikulu na timu. Watu wengi waliumia sana, viongozi wengine wakaambiwa haiwezekani, tulieni. Kauli Mzee Bakhresa ni wachezaji na mtu ambaye sio mchezaji ni ISSAAZAM peke yake akaenda kwenye timu. Kwa hiyo ikaanzia hapo, heshima ikaja kuwa hapo, ingawa kidogo Azam kidogo inaniangusha kutokana na management kuwa mbovu, wachezaji hawajitumi. Kwa hiyo muda huu kidogo kama nimepumzika kidogo, mpira wa Kiafrika kidogo ni shida, wala too much sana. Kwa hiyo ndio maana nikaitwa ISSAAZAM, na ni mtu ambaye naweza kupambana hata nikiwa peke yangu. Lakini licha hapo ndio kijana ambaye nilobandika bendera nyingi za CCM, kampeni ya 2015. Unajua ni kampeni ambayo ilikuwa ina vita kubwa sana. Vijana wengi sana walikuwa wako Ukawa, na mimi nilikuwa ni kijana pekee ambaye niko CCM Kariakoo. Kwa hiyo nikapewa jukumu hilo na serikali nibandike bendera za CCM. Sasa ikawa shida sana wakati wa zile bendera, napigwa mawe juu ya miti nikipanda, nazomewa. Lakini mwisho wa siku nilifanya ile tukio na Mheshimiwa Rais anajua Magufuli kwamba kuna kijana, kuna mtu ambaye yuko Kariakoo anaitwa Issa, tunamtambua uwepo wake na ana heshima kubwa. Ndio maana mimi ukinisogelea ni mawili, aidha nikufunge au nikupoteze, kwa sababu na heshima kubwa nimefanya kwenye nchi yetu hii na heshima yangu naiweka. Ndio maana hata kuja ofisini hapa ni full password, full fingerprint, kwa sababu tunaishi maisha hayo nyumbani ni hivyo. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, na upande mwingine Allah anajalia kwa maisha tunaoishi, kwa hiyo tunafurahia sana.
Na vipi ukaribu wako na WCB, yani ilikuwaje kwaje, ilianzaje mpaka sasa hivi umekuwa top WCB?
Diamond Platnumz ni mtu ambaye anapenda sana kufuatilia matukio ya washabiki wake kwenye Instagram, kwenye WhatsApp, anapenda sana. Kwa sasa ukiwa unajitoa, Diamond anaangalia matukio yako, unajitoa, unaposti. Diamond anasema kama mtu anaposti kwa hela yake, anakutagi kwa hela yake, alafu sasa ukimwona tena unamdharau. Kwa Diamond anaheshimu sana mtu ambaye anamposti kila siku. Na kupitia nyie, namba yangu iko pale WhatsApp juu kwenye bio yangu ISSAAZAM. Nitaomba vijana wengi ambao ni timu Mondi wa kuumia wanicheki DM, wachukue namba yangu na ofa yao watu wetu, na tuwe wengi waongezeke, lakini niwape onyo.
Hatu like wala hatuposti kwa mtu ambaye sio mwenetu. Ya, tufanye hivyo kwa sababu tuko stress na kazi, kila mtu afanye kazi zake, tupambane na kazi zake. Kwa hiyo hii ni moja ya upendo tunafanya sisi, lakini Mondi alinijua kupitia mitandao, kuposti nini hivyo. Kwa hiyo akapenda sana shughuli zangu, akapenda sana ninapojitoa kuhusu yeye. Na Diamond sio roho mbaya, kwa hiyo akafurahia sana. Yeah.
Hapo hapo ni vigezo gani ambavyo mtu anatakiwa vizingatie ili kuwa mwanachama wa Wasafi?
Kigezo cha kwanza usimuoga. Kigezo cha pili unaposti kwa wingi. Unaposti kwa wingi page. Hakikisha kila tukio la Mbosso, tukio la Rayvanny, tukio la Queen Darleen, tukio la Lavalava, tukio la Zuchu, tukio la Simba, tukio lolote la WCB unaposti bila kubagua. Yaani unaposti bila kubagua. Na ukiwa una bando, jitahidi ukope hata Tigo Pesa nini, kopa. Uposti kwa wakati. Ukiposti kwa wakati, sisi tunakuona. Alafu sio mnafiki. Sio mnafiki. Ukiwa sehemu bishana paka ufe kuhusu Wasafi. Sisi tutajua tu kwa sababu tuna security kubwa sana kila mtaani, kila mkoa, kila nchi wapo watu ambao ni Wasafi, tupata habari zilizonyooka, pata clip zilizonyooka. Ukiwa sehemu ukitoa boko mtu anakurekodi, tunatumia sisi kwa sababu tuna watu wengi sana. Kwa hiyo ukijitoa, mimi najua. Ya, najua kuna watu wako pale La Chazi pale, watu wawili wako La Chazi pale, ni watu ambao wanampenda sana Mondi sana sana, ni madereva wa bodaboda. Kuna Fela pale na mwenzake wanampenda sana Mondi, sisi tunajua. Kuna mtu mmoja yuko Kigoma anajiita Leonard Dangote, tunajua. Wako wengi sana, tunajua ile tomboa wale, ukikutana nao yani tunajua. Kwa mmoja yuko Grey pale anajiita Mondi, tunajua. Mmoja yuko sokoni pale anajiita Chibu, tunajua. Kwa hiyo kila sehemu watu ambao wakiwa wanajitoa, ndio vigezo hivyo. Lakini tu wasisite, wanipe namba zao kwa surprise zao nyingi, wanicheki DM, wanicheki WhatsApp. Ya, ukiwa Wasafi tu nitakuuliza maswali fulani, tuma picha yako pale nitakuona, Instagram yako nitaiona, nitaikagua. Kwa hiyo Wasafi na nitaangalia una like watu wangapi, una like watu gani. Kwa sababu ukiwa Wasafi huwezi kulike ovyo. Wasafi ni taasisi kubwa sana. Wasafi ni kioo cha jamii. Wasafi ni role model wa wasanii wengi. Mtu afanye jambo bila kuangalia Wasafi, mtu aende bila kudili na Wasafi. Kwa sisi Wasafi ndio kila kitu, na hii haina ubishi. Utakataa, utanuna, lakini sisi Wasafi ndio kila kitu.
Sasa Issa, umekuwa ukisifia sana Wasafi, labda kuna mafanikio yoyote ambayo umekuwa ukiyapata au ni vipi?
Mengi sana, mafanikio ni mengi sana. Kwanza ninapokaa ni Wasafi, napoishi Wasafi, napoishi Wasafi, maisha yangu ni Wasafi, njia zangu ni Wasafi. Unajua napata heshima kupitia Wasafi. Kampuni ya Chicago ya usafirishaji, baada ya kuwa niko kwenye mtandao media nafanya nguvu zangu, wakaniona, nikaajiriwa kupewa marketing manager na balozi wa kampuni, kama vile waziri na mbunge, unakuwa una vyeo viwili. Lakini baada ya hapo, baada ya kuniona Wasafi na ng'aa, niko sana na Mondi muda wote, kampuni ya Lampa Electronic, wauzaji bora wa TV ni vitu vya ndani, wakaniona nao, wakaniambia bana inabidi tufanye hivi. Lakini baada ya hapo tena Zanuri, watu wa printer nini, wanaprinti yale matisheti ya Wasafi, ya nani yale ya Joketi, wamepiti wenyewe. Kwa hiyo sasa Ushoroba wamepiti wenyewe, wamepiti t-shirt za Mbosso hizi zinakuja tarehe 13, wamepiti hii hapa ya mwanamke jasiri, wamepiti wenyewe. Sasa lazima utambue hicho kitu. Sasa kiukweli kabisa sisi kama Wasafi lazima tujivunie kuwa na Diamond Platnumz, tujivunie kitu hicho, na huwezi kuamini Diamond ni mtu ambaye amejitoa sana kwa watu, na sisi tunamwombea dua Mungu amjalie maisha marefu. Sisi kama Wasafi hatuna cha kumpa, Allah atamjalia mema, atamjalia furaha kubwa sana. Kiukweli kabisa bana, bila Wasafi maisha hayaendi. Iko hivyo.
Sawa, hivi karibuni kuna video ilitrend kuzungumzia kwamba ni bora aanze kufa, bora mwanze kufa nyinyi kabla ya Diamond.
Yeah.
Leo kupitia Trendy TV tunataka uiweke hii sawa.
Mimi niliongea mimi, bora nianze kufa mimi, sio Diamond. Kwa sababu kawaida ya maisha akianza kufa bosi wako, wewe mfanyakazi utahaha, ndio ule utakuwa na muhaho. Na umeona, nichukue mfano, ndugu zetu upande wa pili, kaanza kufa mtu fulani, sasa kumtaja, wana muhaho, unajua, wana nguvu yao kubwa na nini, lakini baada ya kufa yeye tu yule mtu alikuwa na muhaho, wanahaha sana. Kuna sisi hapa tunaomba dua ya Mwenyezi Mungu, ya Rasuli, ya Allah, kama ukituchukua uanze kutuchukua sisi mapema tukapumzike, lakini Simba Nasibu kama Nasibu huwezi kumwacha, awasaidie watu, atoe riziki kwa watu, atoe sadaka kwa watu, hadi mwisho wa dunia aweze kupata mwisho mwema. Lakini sisi hapa tutangulie sisi kwanza. Bosi akianza, bosi we atangulie bosi. Umesikia wapi? Haiwezekani bwana, atangulie bosi bwana. Kitangulia bosi ndugu yangu ndo mwanzo wa muhaho. Na sisi bwana swala la muhaho hatutaki sasa kukulisikia, kwa sababu ukihaha ndugu yangu ni shida kubwa sana.
Ukaribu wako na Queen Darleen na Isiaka ukoje?
Kundalini ni rafiki yangu muda mrefu sana. Rafiki zangu sana muda mrefu. Isiaka ni rafiki yangu naye. Unajua sisi ni familia. Ukizungumzia Wasafi ni familia. Rafiki zangu kuna nini kama dada yangu wa muda mrefu sana. Muda mrefu sana kwa sababu alikuwa Kariakoo hapa, anakaa hapo juu Kariakoo, na mimi Kariakoo ni rais wa Kariakoo. Huwezi kuwa Kariakoo timu unijui, tutakushangaa na itakuwa roho mbaya tu, au ni muhaho unahaha, oh simjui yule Isa. Kwa hiyo Kundalini ni dada yangu, dada yetu Wasafi, mtu ambaye peace and love, tunampenda sana.
Ulishawahi kumshabikia Alikiba?
Sipendi kuongelea sana. Ali ni mdogo wangu. Ali mdogo wangu. Hii watu wengi sana inawasumbua. Ali ni mdogo wangu na ni mtoto wa mama mkubwa na mama mdogo, mimi na Ali. Lakini ni moja ya mtu ambaye before tulikuwa ni rafiki familia. Rafiki familia. Lakini sasa kwa rafiki familia huwa kwenye maisha yako anatokea role model wako. Mimi role model wangu ni Diamond Platnumz. Simba ndio role model wangu. Mambo yangu ni ya mbwembwe nini, midondoko, mihemko, kero, utafutaji, roho nzuri, kuishi na watu, kupenda watu, ni kama Diamond Platnumz. Sasa bwana mdogo kidogo tukapishana hapo. Nafsi yangu mimi ni nzuri, nafsi yangu ni ya watu, nafsi yangu ni ya kufurahi muda wote, nafsi yangu ni ya vibe, nafsi yangu ni ya kudere. Sasa dogo dogo akawa hizo vitu haviwezi. Kwa hiyo nikamwambia niache kidogo dogo, niache kidogo tufanye kazi. Mwisho wa siku tutakusaidia. Na umeona juzi tumemsaidia ili maisha yake yaende, kaplay nyimbo zote za Wasafi. Kwa hiyo ule ni muhaho na anahaha bwana mdogo, ingawa kachelewa kufanya mambo yale. Ule ni muhaho. Sisi hatuwezi tukaplay nyimbo zote za hatuwezi. Hatuna muda huo kwanza. Tutasikia tu Wasafi sababu Wasafi ni ya watu wote, lakini hatuwezi kukaa sehemu eti sisi tukaanza eti kuplay nyimbo za mtu, haiwezekani. Ule ni muhaho na anahaha, ana hali mbaya sana, apambane au kwenye muziki, aache roho mbaya, aache roho mbaya, afanye kazi. Sisi kama tunamzidi tutamwambia aache roho mbaya, afanye kazi, apambane, awe busy na kazi, atoe kazi, afanye kazi, awe busy na kazi. Tukutane kwenye kazi. Tukutane kwenye kazi kwa sababu hata sisi wenyewe tumeanzia huko kupambana, sasa hivi mambo yashaenda, kwa hiyo aache muhao. Tunashukuru Mungu. One love sana, hivyo tu.
Hivi karibuni lilitokea sakata la Rayvanny akikizana na Kajala. Sasa watu wamekuwa wakisema kwamba WCB wamekuwa kimya, huenda labda hili swala limewafanya watetemeke na kuyumba kidogo. Wewe kwako unalizungumziaje?
Hatutaki kuongelea sana, no comment, hatutaki kuongelea sana hiyo swala. Swala fulani hivi la mashabiki wa Rayvanny na msanii wao. Wale sisi ni mashabiki wetu, hamna chengine.
Wana muhaho, wanahaha ni mashabiki wetu. Maana ukiingia kwenye peji zao nyimbo zote ni za Rayvanny, hakuna msanii mwingine. Kwa kama wewe unajua kuimba au kama wewe Rayvanny anakupenda, amu ingia kwenye peji ya hao watu na wataja ambao wanahaha, wanamuhaho, utaona kabisa peji nzima ina msanii gani, ni full Rayvanny. Na Rayvanny nyimbo zake nafahamika. Rayvanny nyimbo zake ni kama Mbosso, Rayvanny nyimbo zake za kubembeleza, nyimbo za ukweli zimenyoka. Kwa hiyo nyimbo zote ni za Rayvanny. Kwa hiyo ni kesi ya msanii na mashabiki wake. Wale mashabiki wake hawana hadhi yoyote ya kuwa na Rayvanny. Ya hawana hadhi hiyo kuanzia kipato, hawana hadhi hiyo. Kwa hiyo ni muhaho tu, wanahaha. Na sisi ile jambo la serikali likaivalia njuga kwamba ni jambo la shabiki na msanii wake. Kwa hiyo serikali ilichukulia ile jambo na wakalimaliza kiserikali, nashukuru Mungu. Lakini kama lingekuwa ni jambo la mtu na mtu wake, ningelisikia, kwa sababu ni shabiki ambaye anampenda msanii wake. Sisi ni watu ambao tunawapenda mashabiki wetu. Sisi ni watu ambao tuna love. Rayvanny ana love, Mbosso ana love, Lavalava ana love, Simba ana love, Zuchu ana love, na ndio maana wanaenda sana, wako viral. Kuzungumzia Zuchu ni msanii wa kwanza wa kike ambaye hasikiki. Ingawa wengine watabisha, wana muda mrefu, iko hivyo, umekuja mjini, umezaliwa mjini, lakini je, jibu una nini? Au umeanza kuimba muda mrefu, wewe ni superstar, una followers wengi, lakini jibu unakuja una kitu gani? Unamiliki nini? Una nini? Usisifie mtoto wa mjini, usisifie una followers wengi, usisifie wewe unafahamika sana. Una nini? Unaingiza nini? Unamiliki nini? Sisi ukitujibu tutakwambia Zuchu. Zuchu hata miezi 6 hana. Kutoka tumtoe. Sasa hivi inaenda kwenye mwezi wa 5 na nusu. Kutoka tumtoe hana miezi 6. Kwa hiyo tutakwambia sisi ndo Wasafi, tuna Zuchu, tumemtoa Zuchu, kaenda viral na Zuchu sasa hivi ana tuzo. Kwa maana nakwambia ndugu yangu, kama una tuzo kama ya Zuchu, wewe ni Zuchu tu. Kama hauna tuzo ya Zuchu basi ni chini ya Zuchu. Nuna ndio hivyo hivyo, Kubali ndio hivyo hivyo, Vimba ni hivyo hivyo, na Zuchu ashikiki. Maana wengine nataka nipige picha na Zuchu, haiwezekani. Zuchu sasa hivi ni superstar. Kuna superstar alafu kuna Alwatan. Diamond ni Alwatan. Alwatan ni mtu ambaye mfano kama ukienda kwa Azizi Ali huna haja kuuliza. Kwa Azizi Ali shusha, hujawahi kumuona Azizi Ali wala umjue. Ndio Diamond Platnumz. Diamond kishavuka kwenye ustar ni Alwatan. Diamond ni Alwatan, hao wengine ni mastar na wengine hawa ni wasanii wa kawaida. Kwa hiyo usipende kuwa na roho mbaya. Roho mbaya sio nzuri. Fanya kazi ukiwa sawa, itakuwa na ngoma Wasafi, tupige ngoma zako, sababu Wasafi ni ya kwetu sote. Na sasa hivi Wasafi TV iko on, iko live. Angalia Wasafi TV, angalia YouTube zetu. Ni watu ambao tunakwenda na kasi ya ilivyo. Ilivyo. Ndio maana jambo la wanawake hili limechukuliwa na serikali, na tarehe 8 pale Mlimani kutawaka sana. Mgeni rasmi atakuwa makamu wa rais mkubwa. Kwa hiyo sasa iko wazi hivyo. Sasa kama iko wazi kiukweli, nani sasa wa kuzuia Wasafi? Wasafi sasa hivi ishakuwa ni taasisi kubwa. Wasafi haishikiki. Wasafi ni mawili, uje kuomba kazi au uwe chawa, au kama sio chawa basi uwe shabiki wa kawaida. Fanya hivyo mapema, utaumia bure. Hela una, nguvu una, basi hata kushabikia Wasafi unashindwa. Kweli jamani, haiko hivyo.
Sawa, Issa, umezungumzia habari za uchawa. Wewe watu wengi huwa wanakuita chawa. Ukikutana na comments za namna hii au maneno ya namna hii, wewe unajisikiaje au unayapokeaje?
Sasa bora unamuuliza sasa inaitwa chawa kwa nani? Yaani mchawa.
Kwa WCB.
Sasa baya hilo. Hilo sio baya. Hilo zuri sana. Ni furaha kubwa kwanza kuwa chawa WCB. Yaani wewe unamuona Rayvanny bila password. Unamuona Mbosso bila password, unamuona Kundalini bila password, unamuona Zuchu bila password, unamuona Lavalava bila password, unamuona Simba bila password. Unataka nini tena? Unamuona Madangote bila password. Sasa si zaidi ya chawa hii. Kwa hiyo wengine wanapenda sana kuwa Wasafi. Lakini haiwezekani. Haiwezekani kwa sababu maisha yako hivyo. Sawa? Sisi kuwa chawa Wasafi ni neema kubwa sana. Ukiwa una jambo lako nipigie misimu, nitakusaidia. Nataka uongee na nani? Sawa? Uongee na fulani au uongee na nani?
Kutokana na ile sakata ambayo ilikuwa inamhusu Rayvanny, tumeona jana amepost video akiomba msamaha wazazi, akiomba msamaha na mashabiki zake pia, lakini Kajala pia. Wewe hili kwako umelipokeaje ama una lipi la kulizungumzia?
Ya, ndio maana nimeongea kwamba Rayvanny ni mtu ambaye kwanza ana heshima. Muulize msanii yoyote yoyote, aidha ana roho mbaya, awe ana kisiriri, awe kiperemaji, awe kijibu uchungu, muulize Rayvanny yukoje? Rayvanny ana adabu, Rayvanny ana love, Rayvanny sio mshamba, Rayvanny ana tuzo ya BET. Kwa Rayvanny ni mtu ambaye sio nikwambiaje, bonge la msanii, kawaandikia watu wengi sana nyimbo.
Hapo hapo ulinukuliwa ukisema kwamba Harmonize amekuwa akiandikiwa nyimbo na Rayvanny. Je, hili ni kweli?
Hatupendi kumwongelea panya, tunampa kiki. Unajua ukimwongelea panya unampa kiki, na panya ana shughuli zake, panya ana mambo yake, hafanya mambo yake. Panya haendi bila sisi, na hii niliongea, sitaki nimuongelee panya. Hatumuongelee panya, hatumuongelee panya. Panya no comment. Panya unajua panya anakera eh? Panya anakula sehemu muhimu kwenye nguo. Kwa hiyo sisi panya hatumuongelee panya. Tutampa kiki panya. Afanye kazi zake, sisi kazi zetu. No comment kuhusu panya. Panya, panya. No panya. Panya no, siwezi kuongelea panya. Yeah.
Chochote cha mwisho cha kuambia watu ambao wanakutizama sasa hivi kupitia Trendy TV?
Cha kuambia tu, kila mtu afanye kazi zake. Kila mtu ashabikie msanii wake. Kila mtu apambane na njia zake. Kila mtu afate mziki wake unapotaka kwenda, afanye hivyo. Asitegemee Wasafi, asidisi Wasafi, asitukane Wasafi. Wasafi taasisi kubwa, Wasafi tumeweka hela nyingi sana. Wasafi blaza, bajeti tulioweka kwenye Wasafi ni kubwa sana. Kwa sisi hatutaki mtu aje atuangushe. Sisi kama Wasafi tumejitoa na hili swala. Hii swala ni kubwa. Ukimtukana Simba, ukimtukana Rayvanny, ukimtukana Harmonize, nani? Ukimtukana Rayvanny, ukimtukana huyu Lavalava, ukimtukana Zuchu, umenigusa mimi. Ukimtukana Queen Darleen, umenigusa mimi. Sawa. Kwa ukiwagusa wale Rayvanny, Lavalava, Zuchu, Mbosso, Diamond, umenigusa mimi. Ukinigusa mimi, blaza, mimi siogopi. Mimi siogopi kabisa. Mimi na post kwenye page yangu naambia, nimezaliwa siku moja, nitakufa siku moja. Lakini kama ukijua na watoto wa kike wakubwa watatu na mapacha wa kiume wawili. Kaa ukijua wanangu wala hawatakuacha salama. Kaa ukijua bibi yangu hatakuacha salama. Kwa mimi sio muoga. Tutapambana mimi na wewe. Sawa. Endapo kama nikifa bahati mbaya, basi kaa ukijua hautobaki salama. Ndio siogopa, yaani tutapambana na kwenye kupambana kuna vitu hivi.
Unamaanisha nini?
Kushindwa au kushinda. Siogopagi mtu yoyote. Wala usubutu wewe sio niko kwenye daladala au niko mtaani ukanivaa. Aisee bwana, nitakuua. Unajua sisi watu wa Kigoma tuna vidono, tuna vinguti. Sasa kaka, kama wewe una vinguti na vidono, tutapambana. Ila kama huna vinguti na vidono, kaa pembeni, nitakuja nikuue. Kwa hiyo huwa siogopagi kabisa. Kabisa kabisa. Na unajua kama mimi huwa siogopagi. Na ndio maana siongelei mtu tena, mimi naambia nitakupa kiki. Yaani siogopi kabisa. Tell me.
Issa, hivyo unavyosema kwamba sisi watu wa Kigoma, huoni kwamba unaonyeshea picha mbaya watu wa Kigoma?
Sio picha mbaya. Sifa ya kwanza ya watu wa Kigoma ni mwisho wa reli. Sifa ya pili, watu wa Kigoma wanashuka mjini. Yaani mtu wa Kigoma akija Dar es Salaam anashukia posta. Sifa ya tatu, mtu wa Kigoma achimbi dawa. Yaani choo kiko ndani ya treni, achimbi dawa. Sawa? Alafu sifa ya nne, sisi ndio wavaaji wa kwanza. Sifa ya tano na nakumalizia, dagaa yetu nauzwa kilo nauzwa 22,000. Dagaa ya Kigoma ndo dagaa ina ipsi. Hamna dagaa kama hiyo. Kwa hiyo sasa Kigoma is number 1. Ndio ukiwa Kigoma hata mshipa wako, rangi yako, maneno yako, unakuwa una confidence. Ukiona mtu hana confidence, sio wa Kigoma. Sio wa Kigoma huyo. Yaani huyo muongo, mwambie ni wewe ni wapi? Lakini mtu wa Kigoma ana confidence. Sio muoga. Liwalo naliwe.
Kabisa naona. Kwa hiyo hapo mnaipelekea ile maana ya watu wa Kigoma ni
Si watu wa vita bana. Sisi watu wa vita. Ndio maana kuchukua mfano chama ambacho kilichukua nguvu na kwa mara ya kwanza nilimpongeza sana ndugu yangu, pacha wangu, rafiki yangu Zitto Kabwe. Chama cha kwanza kabisa kwa mwaka wa kwanza ACT 2015 tulipiga watu wote sisi, lakini yeye alifanikiwa kurudi bungeni akiwa chama kipya na madiwani wote. Lakini mwaka huu tena amepata makamu wa rais Zanzibar, ana wabunge Zanzibar kupitia ACT. Kwa hiyo ni jinsi gani Kigoma inaweza kufanya kitu na kikasimama. Diamond Platnumz amefanya, kaweza, anawezesha watu. Na sasa hivi anatuheshimisha. Mimi sasa hivi sio Issa yule tena. Sio Issa yule. Na utanipigia simu samahani, lakini interview hizi zilikuwa ziwe nyingi sana. Nimekuwa nimwaheshimu mwenyewe kwa sababu kwanza ni tarehe zenu hizi Superwoman kina mama, na nimwaheshimu wamama ndio kila kitu, tunawaheshimu sana sisi Wasafi kina mama, na hatuwezi kuwaangusha kina mama. Lakini interview zilikuwa nyingi sana, niombe radhi tu watu ambao wanataka kunihoji wengi. Mimi nipo kazini, nafanya kazi, nakuwa busy na kazi, na dili na Watanzania, na dili na watu ambao kidogo wabishi wabishi, na dili na wahalifu, na kazi nyingi.